Soja vipi?
Mwizi, mwizi. Kumbe ni wewe? Ah, samahani mchungaji, kumbe ni wewe.
Ni mimi Soja.
Ah, nilikuwa nastuki eti ni mwizi ameingia. Ila si kwa nimeradi, kwa mazoezini.
Ah.
Eh, ni kwa mazoezini.
Sawa, naomba nifungulie geti.
Hapo na hapo mchungaji, tena ni hivyo ondoke.
Eh, nataka nitoke kidogo. Kuna wengine nataka nitembelee. Asante, nimekaa sana.
Ungekaa kidogo mchungaji.
Asante.
Oh. Haya basi, hebu nifungulie, nichukue kiatu. Kama mazoezini, unajua kiatu mazoezi lazima utoe viatu mchungaji. Si unaelewa hali ya mazoezi?
Ah, haina shida. Haina shida. Kazi fanya kazi yetu nitoke. Haya, nashukuru.
Haya, kwa hiyo mchungaji.
Haya, kazi njema.
Au niombee nawe pia. Mchungaji naye kwani kwa kuna stima? Na nywele mbili mbili kama shamba la katuni. Kama amesikia. Cheki anavyotembea, ana nywele huyu. Mazoezi.
The Right Wife. The Right Wife.
Sister, mambo vipi?
Poa sana.
Kama kawa.
Kawaida.
Leta mzigo basi.
Mzigo upi kaka?
Wewe leta mzigo sasa, nasikia kwamba harufu fulani imepiga hapa. Leta.
Mzigo gani bana?
Ah, usitake tu kama mapigo za kilembe. Wewe leta mzigo aisee, leta tu nipige mara moja. Si unajua tu hizo ndo zangu.
Kaka, sikuelewi.
Nimepita huku sister, lakini nimesikia kama kuna vitu fulani alafu harufu fulani ndio hiyo, unaona? Sasa hizo ndo vitu zangu aisee. Wewe nipe tu nipige mara moja aisee, kama show kali alafu nishie.
Harufu? Kwani huku tumepika chakula?
Ah, sio hivyo sasa unajua hizo vitu watu wanapiga wote, unaona? Sasa utake kuni suspect hivyo. Wewe leta system mara moja chapu kidogo mimi niishie kama kawa. Ah, sasa si hizo sasa. Eh, system mambo fresh. Ah. Sema nini system? Shoka, unaona? Shika mara moja, mimi naingia kitano. Thanks sister, unajua? Mimi naitwa Mr. Nani, wewe unaitwaje? Ah, kumbe ndo wewe mshikaji.
Vipi lakini?
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mbona kama sikuelewi alafu sio hali yako unajua.
Una feli wapi hali yangu aje sasa? Kwani hii kitu iko na hali?
Sema nini unajua nini? Au umenifurahisha sana isee. Sasa unajua nilikuwa natoka huku zangu naingia hivi chaka kidogo unaona. Sasa kuna zile mambo naweka gudi gudi, si unaelewa? Sasa kwa vile umenichanganya kidogo, sema nini unajua nini? Mara moja sisi unajua siku.
Afu sikiza. Kule ukielekea.
Ah, tena shie nini? Alafu unajua nikwambia nini? Unaona hizi vitu zako unaangalia, si unaona kama vile ilivyoharibika, unaona? Unaniuliza na kuletea mizigo, si unaelewa pia?
Au sio?
Asho kali. Mimi ni shia. Kama kawa. Good baridi.
Fresh.
Show kali hiyo. Poa poa.
Leo nimechelewa kanisani. Sasa ndio ile siku. Watasema Nimeenda kufanya sherehe au nini? Ila watanizoea tu kwa leo. Hey, kitabu changu cha kanisani. Ipo. Kalamu imo kweli? Aha, ipo. Ngoja. Hata nigundua nanuka bangi. Marashi yangu. Ngoja nipige marashi yani pale nikiimba na wachangamsha leo sichoki mpaka saa 12 jioni. Watakoma leo. Naimba tu mara moja. Ainuliwe sifa mpaka juu. Ngoja niwahi, yani nishachelewa hapo tayari.
The Right Wife.
Baba Maya.
Naam, mchungaji.
Nimekuita huku nje maana Mama Dickson juzi nilienda kwake, aliniambia kuhusu hao vijana wawili kuoana, binti Maya na kijana Dickson. Ndio maana nimekushirikisha tuongelee hili swala na hao vijana wawili, maana kesho ni ibada, itabidi nije niongee na Mama Dickson ili aje kuwepo siku hii ya Jumatatu muda wa saa 4. Mwambie Mama Maya siku ya Jumatatu muda wa saa 4 tukutane kwako, na mimi nitamwambia Mama Dickson masaa hayo ya saa 4 tukutane pale nyumbani kwako tuzungumzie masuala haya ya vijana wawili. Maana nilishaongea na Mama Dickson nikamwambia inahitaji tuongee swala hili tukiwa na familia hizi mbili wakiwemo hawa vijana.
Ni vyema mchungaji umenishirikisha kwa hili swala, vile mlizungumza na Mama Dickson akakwambia kaweze kukutana, na vile vile nimesikia wito wako, nimefika ili tukalizungumzie hapo, hamna tatizo.
Sawa. Sawa, ninashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Sasa nilikuwa naomba tupange ni tukutane nyumbani kwako Jumatatu ili tuweze kuzungumzia masuala haya.
Hapo nikuhakikishie mchungaji, nitamwambia Mama Maya muda huu umesema atakuwepo.
Sawa, nashukuru Baba Maya. Mimi ilikuwa langu ni hilo tu, na kutakia siku njema na ibada ya kesho njema. Tukutane Jumatatu masaa haya tuliyokubaliana.
Sawa mchungaji, ngoja nijiandae kwa ajili ya ibada ya kesho.
Ubarikiwe sana.
Haya.
Amen.
Sawa.
The Right Wife. The Right Wife.
Washikaji tena na hapa wapo. Nimeenda huko kiwembeni nimewakosa. Tena hapa nimekuja nimewakosa. Kama ni hivyo wakuwe kama Noel. Manake Noel hapa katikati simuelewi kabisa. Ama itakuwa ameitwa kazi ama amefumaniwa na pisi mpya. Ah! Alafu Mr. Nine nikamwagiza vinywaji kana kwamba alikuwa anatutegea tuondoke, alafu sasa ndo aje kunywa. Alafu kabisa hizi si ni vinywaji. Inaonekana ni hapa alikuwa amelala, sasa anakunywa vinywaji. Alafu alikuwa amekaa hivi, weka hiyo hapo chini, amedozi. Ah, hiyo nitamfanyia kazi baadaye.
Kuwahi kweli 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 inakuanga na gharama. Saa zingine kuja nimechelewa, saa zingine hawakuji. Alafu cheki, nimewahi sasa, ni mimi nafanya kazi na huku nina pesa, sijui nipigie mtu aje kunipangia. Ngoja tu nipange mwenyewe nipate nguvu. Alafu hizi manake nikiziacha hapa nitamaliza pesa zangu, manake hapa mimi sijiamini mwenyewe. Hizi ngoja zikae hapa sasa.
Basi Baba Maya, nashukuru sana kwa makaribisho yako, kwa kutukaribisha hapa kwako, na nimeona tayari Mama Diki amefika.
Naam.
Nasema asante Mama Diki kwa kusikia taarifa yangu, umefika kwa wakati, na vile vile na binti Maya, Mungu akubariki sana.
Amina.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Sawa. Sasa ningelipenda kabla tujaendelea tumshukuru Mungu ndipo tuanze maongezi yetu. Naomba tusimame. Baba, ninakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwa siku ya leo, kama tulivyokubaliana ya kwamba tunakutana ndani ya nyumba hii ya Baba Maya. Asante Jehova kwa kutuwezesha tumefika kwa amani. Tazama tunapokaa chini kwa ajili ya maongezi, tunaomba neema yako itufunike kwa yale tutakayoyaongea kwa ajili ya mabinti yetu Maya pamoja na Diki. Naomba Mungu tuwezeshe hadi tutakapotamatisha, amani tutawale hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wapendwa, kama nilivyosema ya kwamba tukutane hapa siku ya leo, ninawashukuru sana kwa kufika kwenu. Nasema Mungu awabariki. Na ningelianza na Baba Maya. Vipi hapa kwako, hamjambo?
Naam. Huku nyumbani ningeanza kusema kwanza karibuni, mjisikie nyumbani, mjisikie huru.
Asante. Amen.
Ndio.
Mama sijamuona, sijui kama hayupo au ulimpa taarifa.
Mama nilimpa taarifa. Tulipokutana pale tukazungumza mimi na wewe, nilimpa taarifa nikamwambia wageni watakuja siku fulani ambapo ni leo.
Sawa.
Sasa huyo mama kuna dharura imetokea. Mama aliamka jana akaendea mzigo Nairobi. Akaenda kulangua manguo, anauza manguo. Sasa ila mimi nikiwepo kila kitu kiko sawa.
Sawa, kwa hiyo hamna tatizo.
Hapo hamna shida. Mimi nikiwepo ni kama umemuona mama Maya na baba Maya pia.
Sawa sawa. Sawa, nashukuru. Kwa najua kwamba tutaendelea bila tatizo lolote.
Hapo hamna shida, tutaendelea sawa.
Amina, Mungu akubariki.
Amen.
Mama Diki,
Yes.
na kuona umefika mwenyewe, sijui kijana wako Diki yeye yuko wapi?
Mchungaji, nafikiri siku hilo niliambiwa kwamba tukutane, nilienda nikamwambia kijana wangu kwamba tunakutana leo. Na leo asubuhi wakati aliamka nilimuita nikimkumbusha kwamba unajua leo tunakutana. Nadhani muda wote anaweza akafika.
Sasa mama, kwa najua kwamba kama akichelewa tunaweza tukaongea au kuna labda tumsubiri hadi aje.
Kija wananipea na faini. Sasa hapa Mlevi naye kumbe anashirikiana Mr. Nine. Kweli nimeisha. Mr. Nine huyo ameenda. Aya, Asena ndo huyo ameenda. Noel ni huyo ameenda. Sa kweli kweli haya ni maisha kweli. Mr. Nine vinywaji, mlevi pombe. Kweli nimeisha. Nimebaki mimi na pisi wangu tu. Sasa hiyo sasa ngoja nipigie pisi.
Nikimpigia nimekaa atajua mimi maskini. Sasa ngoja nisimame, afu nikipiga nikae chini. Pisi wangu huyo. Halo Pisi. Halo mambo.
Poa, nani?
Anajua ukisikia hii sauti unajua ni ya sauti ya mihela.
Ah, kumbe wewe.
Sasa unadhani nani anaweza kuwa na sauti nzuri kama hii? Utadhani sasa Pisi. Nataka hivi katikati hivi nikupeleke out, manake wewe unaonekana kama hujawahi pelekwa out. Kwani wewe usikii au nimesema hivi?
Ah, sawa.
Sasa ni siku gani uko free nikupeleke out?
Siku yoyote tu, hata leo.
Leo hapana. Manake leo ni hivi nimalizane na manager huko. Hasa niweke mipango sawa. Hasa ndo ni kuja kwa hiyo swala yako.
Sawa basi, wewe muda wote ukiwa free utaniambia, mimi niko tayari.
Sawa. Pisi wangu amekubali. Nampeleka out na hawa jamaa nawapeleka.
Kwa hilo mchungaji, ondoa wasiwasi. Tunaweza tukaendelea na mazungumzo wakati huo tunamsubiria akija.
Sawa. Nashukuru sana Mama Diki kwa kunipa taarifa ya kuhusu kijana wako.
Yes,
Lakini Maya, mlishaongea na Dickson kuhusu swala la kuoana?
Tulipokutana mchungaji na yeye, hatukuongelelea swala la ndoa.
Sasa vipi wewe muonekano wako unavyomuona, ni kana kwamba anaweza kuoa au hayuko tayari?
Kwa hilo hamna shida yoyote, kwa sababu nitakavyomfungia maombi na uhakika kwa atakubali.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kunishirikisha, na nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nahitaji nijue ya kwamba kijana wako huyu yuko tayari kumuoa huyu Maya au ni maneno tu, ni mchezo anataka kumchezea?
Kwa hilo pasta, sio la kusema kwamba anataka kumchezea. Angekuwa ni mtu wa kumchezea, mimi mzazi wake nisingeweza kujihusisha kwa huu uoaji wake na Maya. Kwa sababu Maya nilimpenda, ndio maana nataka Diki amuoe kwa tabia zake alizo nazo.
Kwa hiyo Diki tayari anakubaliana?
Diki amekubaliana kwa sababu nishamuongelesha, yani yule mtoto wangu hana kipingamizi, nikishamwambia lolote anakubali.
Kwa hiyo ameshaitikia.
Amekubali kabisa.
Sawa. Binti yangu Maya.
Abe mchungaji.
Swala hili la kuolewa na Diki vipi unalichukuliaje?
Mchungaji, mimi hapo sina shida yoyote. Sababu kama wazazi wameshakubali, mbona mimi nikatae? Maana nishafika umri wa kuolewa.
Sawa. Oh, nilikuwa naomba ya kwamba Baba Maya,
Naam.
Tuongelee masuala haya ya vijana wetu. Sijui hapa wewe mlishaongea na mama na binti na mkaelewana ya kwamba tayari binti ameshakubali masuala haya ya kuolewa na Diki.
Hapo sisi tulipoongea na Mama Maya hakukuwa na kipingamizi chochote, sababu tumeshamuona huyu binti yetu ameshakuwa. Na sisi tuliposikia hivi wanataka kuoana, tulishauriana kama familia.
Baba Maya.
Naam.
Mimi naona sasa hii swala naona tuliongelee kwa ajili ya hawa vijana wetu ambao wanataka kuoana. Nafikiri mlishaongea mkakubaliana ya kwamba hakuna tatizo.
Kwa sababu yanafanywa kanisani, hata mimi mwenyewe nilifurahi kwa sababu huyu binti wangu ameniheshimu.
Sawa sawa.
Niliona ni vizuri wakifanya harusi, tafurahi, tutaheshimika hapa kijijini, tutaheshimika na Mama Maya.
Sawa.
Manake hao wananifelisha, wananiangusha angusha, yani hata uzuri niko na Peace. Peace sasa nikinuna nampigia simu ananiongea sauti yake hapo kama ya nini? Kama ya mwimbaji hivi. Ah, sasa ngoja niendelee kuwasubiri. Niwasubiri kwa dakika ngapi? Yaani angalia kwanza saa. Kwa dakika 5. Hata dakika 5 ni wengi, wako wawili dakika 2. Wakichelewa tu hawanipati. Yaani endelea
The Right Wife. The Right Wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe tena yeye
Hivi Diki ananichukuliaje? Nimejaribu kumperemba upande wa kwanza, anachukulia mimi mjinga. Hivi anajua anaongea na nani? Anamjua huyu nani? Maya mwenyewe gaidi wa mapenzi. Nikitaka nimetaka. Ani Diki. Ngoja basi nikuonyeshe upande wangu wa kwanza sasa, wa pili sasa. Wa kwanza nimeshaumaliza. Ngoja nikuonyeshe wa pili sasa. Yaani utayakubali ya mwenyewe.
The Right Wife. The Right Wife.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe tena yeye wala hajali hata marafiki anapita nao.